Kabisa. Kuna kesi moja nimepata ya mjane mwezi wa 11 mwaka jana, ananyanyaswa na shemeji yake. Kumbe shemeji yake alikuwa anataka kuomba unyumba tangu kaka mtu yuko hai. Nakwambia sasa yule mama hasemi, na baba anasema huyu shemeji yako anakunyanyasia nini? Sasa bwana huyu tangu kaka mtu yuko hai alikuwa ananisumbua. Semeni, muwe wawazi kwenye haya mambo, mtapata msaada wa haraka. Na mimi ninasema mimi na maafisa wangu wa maendeleo ya jamii wako wapi wale? Wote wasimame. Wako hapa nyuma. Wote hapa. Haki ya Mungu nakwambieni. Kama kuna mtu ana jambo lake Morogoro aje awaone. Na nakwambieni kama mnaona wanawazengua njooni kwangu mwenyewe. Na kama kuna mtu ana jambo lake ametoka Mbeya au Tanga hasikilizwi huko aje aniambie, alafu mimi nitampelekea bati. Ili mjue kwamba serikali ni moja na hamnyanyasiki kwa ujane. Hakuna mtu ananyanyasika kwa mpango wa Mungu. Mungu ndo ameamua kumtoa. Sasa wewe unanyanyasa kwa nini? Tanzania peke yake ina wajane zaidi ya milioni 1. Ndio hesabu yetu. Tanzania ina wajane karibu 1,400,000. 1,400,000. Tukiwapanga hapa ni watu wengi sana. Sasa mkoa unaoongoza kwa wajane Dar es Salaam ni Tanzania ni Dar es Salaam. Una wajane zaidi ya 100,000. Unafuata mkoa wa Dodoma una wajane karibu 86,000. Unafuata Mbeya una wajane karibu 83,000. Morogoro sisi tuna wajane 78,000. Kwa hiyo na sisi katika mikoa yenye wajane wengi tumo. Sasa ukichukua idadi hii ya wajane alafu tena uongeze na hizi mila potofu na nini, tunaleta jambo la mtihani mkubwa sana. Na kuombeni wanawake ambao mko kwenye kikundi hili mjione kwamba mna haki, serikali yenu inawalinda na taasisi zinazotakiwa kuwalinda zitawalinda. Mtalindwa na mahakama, mtalindwa na bunge, mtalindwa na serikali.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum inatambua umuhimu wa kundi hili na kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuandaa mwongozo wa kuratibu kundi hili. Mwongozo huu ni muhimu kwa mustakabali wa kundi hili. Utatoa maelekezo ya namna gani tunaweza ama tunatakiwa kuliongoza kundi hili na kuliratibu.
Nataka niwahakikishie kwa upande wa mahakama tumehakikisha kwamba tumeboresha miundombinu ya haki kwa maana ya kwamba kimajengo kama mnavyoona, lakini pia kitaratibu na kimfumo, kwamba tumehakikisha kwamba watu wote wanapata haki kwa wakati na kwa wepesi bila kuzungushwa. Lakini pia ndani ya mahakama kuna vyama vimeundwa kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tunacho chama cha majaji na mahakimu Tanzania, kwa kifupi ni JMAT. Hicho ni chama ambacho pia ndani yake kinatoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia, ikiwemo kunyimwa haki ya kurithi kama mke wa marehemu. Lakini pia tunacho pia chama cha wanawake majaji na mahakimu Tanzania ama TAWJA. Hichi pia kimejikita hasa katika kuhakikisha kwamba kinapinga ukatili wa kijinsia wa namna yoyote ile, na imeshatoa maamuzi mbalimbali na wameshayatangaza huko ya publish yanayohusiana na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi kama mahakama tumeandaa kimifumo, lakini pia tunavyo vyama ambavyo vinaweza vikatoa elimu kwenye masuala ya haki ya kijinsia.
Kwa utafiti wetu chini ya serikali ambayo takwimu ya serikali ambayo walifanya sensa ya makazi, ambapo kwa serikali ni takribani 1,300,000 na kama alivyosoma mratibu wetu. Lakini sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tumeingia vijiji vya ndani kabisa kwa Wamangati, wa Masai, Wasukuma, sehemu ambapo hakufikiki hata kwa baskeli. Tumepanda milima baba, na tuna orodha yetu ya wanachama ambao tumeonana nao na wengine wamekimbia kausha damu. Tumekutana na wanachama 1,875,000. Malengo ya kuanzishwa chama hiki ni kama ifuatavyo: kutetea haki za wajane kwa ajili ya makesi ya mirathi na kudhulumiwa. Tumeamua kupambana sisi kama sisi kwamba mashemeji waelewe kwamba mjane yeyote aliruhusiwi kudhulumiwa wala kufukuzwa katika eneo alilotafuta na mme wake.